Tumefurahia sana hapa Embu County kwa rais wetu kutupatia Lil Hustler mwenye tunajua, na jinsi vile alipokuja kusema atasimama na Hustler. Ukweli hapa Embu tumeona amesimama na Hustler Mr. Geoffrey Ruku, kumuinua kutoka mahali amemtoa kuenda mpaka kwa minister. Na sisi tunataka kuambia watu Kenya mzima hapa Embu tumefurahia sana sababu ya hiyo vile rais amependa mmoja wetu, na ninajua ya kwamba habari zimeenea ya kwamba hapa Embu ati tuko mlengo ingine. Sisi tuko mlengo ya kusapoti serikali sababu wao ndio kona uwezo,
Hey, 10 bila break.
wao ndio kona uwezo ya kutubadilishia yale mambo tunahitaji katika hapa Embu County. Vile vile hapa kuna watu wengi sana ambayo hawana kazi, wamesoma, na pia vile amepea Geoffrey Ruku kazi, tuna matarajio kubwa sana, atakumbuka wengi wako hapa. Mimi nilipigania hii serikali sana nikiwa katika MCA kiti ya Kirimari Ward, na tumaini langu ni kwamba hii serikali vile tulikuwa na maono ya kwamba itafanya kazi na itabadilisha Embu, tunaona sasa kumekuwa na matumaini kwa sababu ya kupadilisha watu wale tunaita wasekope. Hawa watu msekope hana agenda hapa, kazi yake ni mambo yake binafsi. Kwa hivyo nataka kuambia Mr. Rais asistuliwe ni msekope akiongea yale anaongea kuhusu mambo ya binafsi. Sisi tunataka mtu anaangalia kuhusu mambo ya umma, na tumefurahia sana kwa sababu ya Geoffrey Ruku.
Turauga nĩ wega mũno Ruku nũndũ wa gũkorwo wĩ bau ũgĩtwarĩria nĩ twĩci wĩ bau, yani wĩ kiongozi wa vinya mũno twĩ gũtambũru mũno nginya mwena wa Mbeere North. Nginya mwena wa Mbeere North nĩ tũrona bĩndĩ ĩyo MP nĩũrekire maũndũ manene mũno rĩu wĩ ta PS bau nũkũbota gũtwarĩria nginya mateta metũ ta andũ a Embu mũno mũno ta macomrades. Turauga Ruku nĩke wetu, Ruku ndiye wetu. Bau benge nienda gucokeria ngatho kiongozi wa Kenya Rais William Ruto, asante sana kwa kututambua kama Waembu. We wish to present our congratulations to the CS and wish him all the best towards serving his people and towards doing what's right for us. We are very grateful as the comrades.
Kwamba sisi tunaunga mkono mambo yote yale ambayo huyu kijana amepata nafasi ya kuyatenda. Tunataka kumuuliza ya kwamba akumbuke kuna mambo mengi ambayo yamesemwa hapo nyuma ya kwamba serikali sijui haijafanya hili, haijafanya lile. Amepewa nafasi hii ya miaka 2 ya mwisho ya serikali ili kuredeem hiyo image. Amepewa hiyo nafasi ili kuweza kuonyesha kwamba serikali inaweza kufanya jambo. Kwa hivyo tunataka kuuliza Mheshimiwa Ruku, wakati huu ambapo hii nafasi imepatikana, yeye afanye kazi. Mwanzo alete heshima kwa community ya Embu na county ya Embu na region hii yetu ya Gema na Mount Kenya at large. Pili, tunataka kumuuliza Mheshimiwa Ruku awe rafiki sana na wale wengine maminista ambao wanaongoza departments kama za agriculture, departments za maji, departments za SMEs, ili aweze kufanya ule urafiki kumsaidia kutuitishia mambo ambayo yanaweza kusaidia Embu hii. Tungependa kuuliza Mheshimiwa Ruku, yeye pia awe rafiki wa karibu wa president na aeleze president kinaga ubaga bila uoga ni mambo yepi tunayahitaji pale mbele. The county is very dry, tunahitaji maji. Embu ndio inaongoza kwa ukuzaji wa kahawa, majani, chai na pia other value chains. Kile tunaweza taka kuuliza even the president, wewe ndio umetoa Ruku kutoka kwa kiti ya MP, wewe ndio umempatia hii nafasi ya kukua CS, awachiliwe, wacha apewe free hand. Even other ministers ni wapewe free hand, mtu execute kazi yake so that the judgment will not be on niliambiwa nifanye hivi ama sikuambiwa nifanye vile. So mi kile nafikiria, let every minister be allowed to work. Ili Ruku aweze kuperform ni lazima serikali ikubali ikiongozwa na His Excellency the President ya kwamba kila mtu amepewa kazi, na president akubali ya kwamba hawa ma CS wao ndio wanafaa kumadvise, lakini kama yeye ndiye atawa advise then we will get it all wrong.
So tunatarajia Ruku afanye na deliver, asaidie hii county, asaidie Embu. But we are still insisting as the business community of Embu and the community of Embu at large ya kwamba kijana wetu akubaliwe afanye kazi ili hapa mashinani pia aweze kukubalika. Kumbuka amewachilia kiti ya UMP na ile kiti ya UMP ndio ingemweka on the service mpaka wakati 2027 akitaka kuitisha hiyo kiti tena aitishe. Lakini sasa ukumbuke akiwa CS asipopewa nafasi ya kufanya kazi atakuwa ameuawa kisiasa, atakuwa amevunja ndoto yake ya kisiasa. So we would pray apewe nafasi afanye kazi ili atakapopitishwa judgment iwe ni judgment kulingana na ile kazi amefanya.
Want to thank the President of the Republic of Kenya for recognizing one of our own, Mr. Honorable Geoffrey Kiringa Ruku, and appointing him as the CS for Public Service. Honorable Kiringa has been the MP of Mbeere North for the last decades, and we have seen his exemplary work in Mbeere North. As he assumed office of the CS for Public Service, we want to wish him all the best as he serves his people. Let him serve his people diligently. Let him serve his people without fear. We are fully behind him. As the youth of Embu County, we have so much expectations with our CS. One being, he will be able to lobby for employments in the public service for the use of Embu County. And secondly, he will be able to represent Embu County in the CS position and serve the people of Kenya and Embu County diligently at large.
Tumeshukuru sana Rais kufanya hivyo alifanya, kapatia Mheshimiwa Ruku kiti ya minister. Sisi kwa upande wetu tumefurahia sana, na tunamwambia Ruku tu afanye kazi kwa wananchi wote wa Kenya, asifanye kazi kwa watu ya Mbeere peke yake, ajue kuna Wakenya wengi wengine, lakini sisi tumemuunga mkono kwa hali na mali, yeye azidi kuongoza.
Service, Human Capital Development and Special Programs.
Honorable Geoffrey Kiringa Ruku is the immediate former Member of Parliament for Mbeere North Constituency in the National Assembly of Kenya. He's an accomplished political leader and a financial professional. Honorable Ruku holds a Bachelor Master of Business Administration. We may now proceed to the swearing-in arena.
Faithful to the Republic of Kenya, that I will obey, respect, and hold these
In the office of the Cabinet Secretary, that I undertake to hold my office as Cabinet Secretary with honor and dignity, that I will be a true and faithful counsel to the President of the President, good management of all the public affairs of the Republic of Kenya, that I will not divulge to my secrecy, except as may be required for the due discharge of my duties as Cabinet Secretary. And I will perform my
N. Kere Imbunya, Principal Secretary Designate, State Department.
Huyu hapana. Huyu asitue kwa kamera. Hao wawili wako na ID. Acha.
Sawa, nani anaanzia? Simama tu hapa hivi.
Mimi ningekuwa nishamtoa.
Nayo?
Si unajua kuongea Kimbere?
Labda Kiembu.
Kiembu yani.
Unataka Kiembu?
Kiswahili na alafu Kiembu.
English alafu Kiembu.
Sawa. Kiswahili alafu Kiembu.
Ruku ndiye wetu.
Haya, asanteni sana.
Ruku.